Wananchi wa eneo la Nyatike, kaunti ya Migori, wanaiomba serikali kuingilia kati baada ya operesheni ya usalama ya wiki moja kuharibu maisha na biashara. Wanakijiji wanasema vurugu za wiki iliyopita zilisababisha vifo na uharibifu mkubwa wa mali, huku maafisa wa usalama wakituhumiwa kutumia nguvu kupita kiasi. Biashara na shughuli za uchimbaji wa dhahabu zimegairishwa, kunradhi, shule na vituo vya afya kufungwa huku familia nyingi zikikabiliwa na njaa. Jamii inahoji wizara ya ndani na mbunge wa eneo kuhakikisha amani inarejea, ikionya kwamba operesheni endelevu inaweza kuendeleza mgogoro wa kiuchumi na kijamii.
Ikiwezekana watusaidie, waregeze wale maaskari ambao waliitwa hapa, fanya fujo uone, mahali kuna fanya fujo uone. Unajua mtu yoyote hawezi kukaribia. Hawa wafanya fujo uone wako hapa Nyatike. Hata sisi wazee tuko na njaa.
Tutapataje mahitaji ya kila siku? Tutafanyaje? Na wale wako na mabwana, hata hao mabwana pia hawalali ndani ya nyumba, kwa sababu kile tunasikianga inaitwa GSU, ukingojea utatwangwa na utaweza kutembea. Tumechanganyikiwa kabisa katika hii area yetu ya Nyatike.
Hatutaki wageni kuanzia leo, hata uwe mke mwenza, hata uwe nani, hatuwataki wageni wowote kuanzia leo.